Kwa majina naitwa Esau Samuel Msiata, ni mwananchi na ni Mtanzania mzaliwa katika nchi hii. Naweza nikamzungumzia Dr. Slaa. Kwanza ni mzee miongoni mwa wazee wa Tanzania ambao wanaheshimika sana katika nchi hii. Lakini yamezungumzwa mengi sana ambayo tumeyasikia. Hivi karibuni tumesikia kwamba Dr. Slaa amekamatwa. Lakini nilipopata hizo taarifa nikajaribu kufuatilia, nikagundua pia kuna kauli ambazo amezitoa hapo nyuma kuhusiana na nchi yetu ya Tanzania. Nikashtuka sana kwa mzee kama yule, kwa sababu wazee kama wale naweza nikasema kwamba ni washauri katika taifa letu. Na tukiangalia nyuma pia Dr. Slaa alishawahi kuwa mwanasiasa mkubwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini pia isitoshe hata alivyopumzika siasa, bado serikali hiyo hiyo ambayo ameizungumzia tofauti ikamuona ni mzee ambaye anaweza akaisaidia katika jukumu alilopewa la kuwa balozi. Na hata alivyorudi nchini ameendelea kuishi na kuheshimika, lakini cha ajabu ni kwamba amekengeuka tena na kuzungumza tofauti kabisa na jinsi ambavyo tuliomtegemea katika taifa hili. Kwa mimi naweza nikazungumza kwamba kwa kukamatwa kwake hakuhusiani na jambo lolote la kisiasa. Mwanasiasa yoyote yule kwa chama chochote kile akikengeuka na kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi huwa sheria haimwangalii kwamba huyu ni mwanasiasa wa chama fulani asichukuliwe hatua. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hatua aliyochukuliwa ni hatua ambayo naweza nikachukuliwa mimi pia kwa chama changu, ni hatua pia ambayo anaweza kuchukuliwa mwingine kwa chama chake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hatua aliyochukuliwa ni hatua ambayo haihusiani na mambo ya kisiasa na wala haihusiani na mambo hayo ambayo wanayazungumza. Mimi binafsi kwa uelewa wangu naweza nikasema kwamba ni sawasawa tu kwamba mtu yoyote anaweza akachukuliwa hatua pale tu ambapo atagundulika kwamba ameongea tofauti.
Nimesikia alichokizungumza siku kadhaa nyuma. Binafsi sikupendezwa na kile alichokizungumza, kwa sababu kwa nguvu kubwa ya ushawishi alionayo, kwa uwezo mkubwa alionao na jinsi alivyoaminiwa na serikali, amekuja kutuonyesha kitu ambacho sisi wanasiasa vijana ambao tunajifunza kutoka kwake tunapata changamoto kidogo na tunapata ukakasi, kwa sababu kama una nguvu kubwa ya watu alafu ukazungumzia swala la taifa kupinduliwa, ukiangalia ni mtu ambaye ulikuwa nje ya nchi kama balozi, unatujengea picha gani kwetu sisi? Je, ulienda nje kwa ajili ya kuangalia ni namna gani unaweza kuiangusha Tanzania au la? Lakini sishangai, tunajifunza kwenye mazuri na mabaya. Dr. Slaa wakati yuko Chadema alinyimwa nafasi ya kugombea urais kutokana na michakato ya ndani ya chama anayojua, akatimka akaenda CCM. Alivyoenda CCM kule tukasikia pia amepewa nafasi ya ubalozi. Manake ni kwamba ni mtu ambaye akisikia kuna maamuzi ambayo hayana maslahi mapana kwake, anachukua jukumu la kufanya lolote lile kutafuta attention kwa watu, aonekane kwamba yeye yuko sahihi, wale ambao wamemchukulia hatua wamekosea, ili basi kuhakikisha kwamba tukio au tunasemaga jambo lolote litakalofanyika kwa wale waliomchukulia hatua liwe baya. Kwangu mimi nadhani niende mbele zaidi, hata ile ambalo limetokea juu ya yeye kukamatwa ni swala ambalo binafsi nimelipokea vizuri, ingawa pia mimi kama mwanafunzi wake sijalipenda kwa sababu amefanya kitu ambacho sio cha uzalendo. Mzalendo yoyote anapambana kwa ajili ya taifa, atasimama kwa ajili ya kurekebisha mambo yaende vizuri ndani ya taifa, na ndio maana tumeona watu wengi wamekosoa swala la mkataba kwa namna fulani nzuri ambayo taifa au serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au jeshi la polisi halijamchukulia hatua yoyote. Ila mtu anavyokuja front na kuzungumzia swala la kupindua serikali, kuipindua taifa, maanake huyu ni mtu ambaye moja kwa moja ni gaidi kwa tafsiri ambayo mimi nimejifunza, sidhani kama nitakuwa nakosea. Huyu namzungumzia kwangu mimi kama gaidi. Kwa hiyo ukisema nichukue ni namzungumziaje juu ya hili swala ambalo limeendelea, kwangu mimi ni masikitiko, kwa sababu naumia kuona mwalimu wangu mimi ambaye nilikuwa najaribu kujifunza kutoka kwake anakuwa ndio mtu wa kwanza kuhakikisha taifa hili linapinduliwa au serikali ya taifa hili inapinduliwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.